Kofia imekaa mahala pake. Sasa hili limekaaje?
Lipi?
Si hili ambalo linazungumziwa hapa?
Lipi ulitaje basi?
Hili ambalo linazungumziwa kusifia, yani Dosa anajimaliza au?
Hoja yako nishamaliza.
Sikiza ninachokwambia. Mimi nataka kukwambia kitu kimoja. Katika dunia hata wewe umeona wewe si wewe upo? Unasemaje mkeo akisifiwa vibaya?
Akisifia vibaya nje.
Wewe unafurahi una nini? Wewe utafurahi au utachukia?
Moyo utajikunja.
Moyo utajikunja. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Haji Manara, huyo Dosa, wote vichwa vyao havifanyi kazi. Kwa sababu nikikwambia havifanyi kazi kwa sababu gani? Wewe huwezi kumsifia mke wa mtu. Mimi babu yangu aliniambia unapomtunza mke wa mtu wewe mwenda azimu, sifa atapata yule mwenye mkewe. Kwamba fulani bwana anampamba mkewe, kumbe bwege fulani wewe Jafet ndio unatoa vile vitu. Sasa sisi tunakwambiaje? Falsafa ya Yanga, hatuwezi tukakaa tukamsifia mtu agesti na sisi, yani mpinzani wetu, hilo halipo. Sasa wewe unamzungumzia Haji. Haji sawa sawa na Dosa tu. Haji sikatimuliwa kwenye nafasi, unafikiria atasemaje? Mimi naongea Chembela. Haji katimuliwa kwenye nafasi ya uongeaji, unafikiria ataongeaje?
Kwa alitafuta namna ya kuongea.
Ataongeaje wakati yeye si msemaji? Umeona? Sasa hivi yeye anatafuta ile kiki ya kuonekana kwamba namna gani.
Kwani Haji aliwakosea nini mpaka kusema Haji na Dosa akili zao?
Hauwezi kumsifia mke wa mtu. Unamsifiaje mke wa mtu?
Haji alisifia mke wa mtu.
Haji pamoja na Dosa. Mavambo nani bwana Mavambo?
Mchezaji wa Simba Sports.
Mavambo nani?
Wakati Yanga hapo kibao.
Anachukua namba gani pale?
Kiungo yule namba 8.
Ndio anachukua namba gani?
Kiungo wa nne pale.
Pale Yanga kuna viungo wangapi?
Anachukua nafasi ya
Kuna viungo wangapi? Toka baba na wewe unazungumza mambo ya kitoto hayo.
Ina ina.
Inna hilajun. Wewe kumbe wewe pamoja na Dosa pamoja na Manara wote vichwa vyenu havifanyi kazi.
Huyu mwandishi msamehe fadha.
Huyu mmoja wapo naye huyu. Huyu naye mmoja wapo. Huyu wewe Masatu,
Hoja ina
Mimi Manara na Dosa.
ngoja kwanza, wewe Masatu, Dosa na Manara wote vichwa vyenu havifanyi kazi.
Yaani vichwa vyetu kama maboga au?
Unajua kule nyumbani kwetu Wazaramo kuna nazi moja inaitwa dunduka. Hilo dunduka halina lolote,
halina kitu.
Ndani hamna kitu.
halifai chochote. Sasa nyinyi vichwa vyenu ni madunduka.
Kumbe dunduka sio hii ya Simba, kumbe nazi.
Yule nani Mavambo si dunduka tu, ana nini? Ana nini? Hajamng'ang'ania mchezaji wa Yanga yule jezi.
Debora Mavambo.
Hajamng'ang'ania.
Ila Jafet
Sasa mimi nakuuliza, narudia tena swali la mwanangu hapa Juma.
Juma.
Nitafutie clip yoyote toka tumeanza sisi, nyinyi mmeanza kuja kuchukua hapa maelezo. Kisugu anamsifia mtu yoyote wa Yanga, mchezaji yoyote yule, au kuipongeza Yanga.
au kaipongeza Yanga.
Mimi nimeuliza ni kosa mchezaji.
Ukileta mimi nakupa milioni. Ukileta mimi nakupa milioni.
Ni kosa.
Ukileta hiyo mimi nakupa milioni. Kwa nini? Ngoja kwanza, kwa nini?
Wewe naye elewa hoja unavamia.
Kwa nini nakuuliza kwa nini? Kwa nini asifii?
Wewe umeambiwa Kisugu na
Kwa nini asifii? Kwa nini asifii? Jibu swali wewe, kwa nini asifii?
Sijui sasa kwa nini asifii.
Ndio maana falsafa ya Simba haiwezi kwani ikafanya hivyo.
Kwa hiyo ni kosa. Tuliweke kwamba ni kosa shabiki wa Mbona nyie mkisifiwa mnafurahi?
Kosa kubwa, kosa kubwa shabiki wa Yanga. Ukisifia na nani?
Kwa nini washabiki wa Simba wakisifia Young Africans mnafurahi?
Nani shabiki gani kamsifia? Shabiki gani kamsifia?
Mbona wengi wakina Mkole?
Nisikilize, aliyezungumza ukweli Lage peke yake. Amesema kama sisi Simba hatutaki kwamba tufungwe, basi tuanzishe ligi ya Simba. A, B, C, D mpaka D ngapi huko? Si hatutaki kufungwa. Yule nani? Yule mwanachama gani? Yule ndio mwenye akili timamu katika Simba.
Sawa Nasoro.
Nataka nikuulize kitu kimoja, namuuliza Masatu. Sawa, kwa nini wanamchukia?
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.